Angalia huo muunganiko wa Ibrahimu na wewe. Hapakuwa na nini katikati? Hapakuwa na mlima wa nini? Hapakuwa na ukuta wa nini? Wa sheria. Kwa hiyo kilichokuja kuzuia katikati ni nini? Ni sheria. Unateseka leo kwa sababu ya nini? Sheria. Hupokei baraka kwa sababu ya nini? Sheria. Kwa hiyo Mungu alipoona kwamba kumbe hizi baraka zinatakiwa ziwafikie mataifa, lakini kuna kizuizi, nifanyeje sasa? Sheria imeshakuja, Musa alienda kuzichukua kwa ajili ya wana wa Israeli. Yaani kosa lao wao limetuponza na sisi leo. Amri 10 sio za ulimwengu mzima. Nasema hivi, amri 10 sio za dunia nzima. Amri 10 zilikuja kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliona mateso ya wana wa Israeli walivyokuwa wanateseka kule Misri. Biblia inasema Mungu akaona ngoja ni mtume Musa aende kuwakomboa. Walikombolewa kwa maombi. Walikombolewa kwa nini? Kwa neema. Mungu alimwambia Musa, shika hii fimbo ya uzima iliyokuwa kwenye bustani ya Eden. Shika fimbo ya uzima, tembea nayo hii. Hakuna shetani, no demon, no chochote kitakachokufanya lolote ukiwa na fimbo ya neema. Receive, receive, receive in the name of Jesus. Mungu akamwambia Musa, shika fimbo. Kwa lugha nyingine, Mungu hataki tulielie mbele zake. Kuna kitu ambacho anataka kutukabidhi tutembee nacho kwenye hii dunia. Unapokuwa na neema ndani yako, huhitaji msaada wa mzee wa kanisa. Nasema unapokuwa na neema ndani yako, huhitaji msaada wa mzee wa kanisa. Meshaki, Shadraka na Abednego hawakuwa na muda wa kumwita mzee wa kanisa. Jaribu lilipokuja, walipowachukua na kuwatupa kwenye tanuri la moto, hawakuhitaji msaada wowote. Walijua tunayo neema ndani yetu, acha tuingie kwenye moto, ipo neema ndani yetu. Moto wote unaokuja juu yako, haijalishi ni moto wa ndoa, haijalishi ni moto kazini, haijalishi ni moto kwa watoto, haijalishi ni moto wa afya yako, nasema hivi, utavuka hilo jaribu katika jina hiki. Wait. Hiki ndicho kilichofanyika kwa Meshaki, Shadraka, Abednego. Jaribu lilipokuja juu yao, waliangalia neema. Rasho la manda secretary. Meshaki, Shadraka, Abednego walipokuwa wanaingia kwenye jaribu, hawakumuona shetani kwenye jaribu, walimuona Yesu kwenye moto. So wakati watu wanawasukuma kwenye moto, walitegemea wataanza kulia. Cha ajabu wanashangaa, wanacheka. Unapimwa ugonjwa namna hii, wanakwambia damu yako imechafuka, usilie, cheka kwanza. Nesi atadhani umechanganyikiwa, kumbe unacheka ugonjwa, kwa sababu unayemwangalia sio ugonjwa, unayemwangalia ni nini? Yesu aliye hai. Kisha wakampiga teke kwenye bahari. Unapopelekwa kwenye jaribu, wewe ni samaki unayetupiwa baharini. Say amen for that. Hakuna simba anayeweza kuogelea katikati ya bahari. Jaribu lako unapotupiwa, angalia umetupiwa wapi. Unapotupiwa kwenye jaribu, angalia ndani ya jaribu yuko nani. Je, yuko mjomba? Je, yuko shangazi? Je, yuko bibi? Je, yuko mume? Kama yuko Yesu, waambie sukumeni vizuri, kisha sema sanda. Hey, yeah. I know who I am. Hey, glory to God. Meshaki, Shadrach, Abednego, wakati mabaunsa yenye nguvu, mabaunsa ambayo yana soda kubwa, Mabouncer ambayo yana try ya kutosha, mabouncer ambayo yana kifua kikubwa kama pipa, wakati wanamsukuma Meshaki, Shadraka, Abednego, wakihisi kwamba leo tumewamaliza, wakihisi kwamba leo tumewapatia. Meshaki, Shadraka, Abednego ambia, bwana, hebu mwangalieni kule, mnaona nini kule? Sasa mimi namuona Kristo. Na wewe naye sasa mimi namuona Kristo. Nadhani kutia moyo mtoto wangu leo, mko hapa mna majaribu tofauti, mnapoangalia mbele ya madhabahu msimuone Isaac, muangalie ni Yesu. Unaishi kwenye kanisa la neema, una nabii anayehubiri neema. Unapopatwa na majaribu ya aina yoyote, haya haijalishi yani majaribu ya namna gani, iangalie neema peke yake, iangalie neema peke yake. Usimwangalie nabii, usimwangalie mtume, usimwangalie mchungaji, iangalie neema peke yake. Neema ndio mkombozi wako. Hakufa nabii msalabani, hakufa mtume msalabani, hakufa mchungaji msalabani, hakufa mzee wa kanisa msalabani, alikufa Kristo msalabani. Wale waliokuwa wamewapeleka kwenye tanuru la moto, walipowaangalia wakasema, hawa watu mbona hawatatariki? Mbona hawalii? Mbona hawaombolezi? Hakuna pointi shetani anaipata unapokuwa kwenye jaribu. Shetani huwa anafurahi sana. Shetani anasema, ha! Pamoja na jaribu lote hili, nimefunga milango ya pesa, hakuna pesa yote, bado anafurahi, bado anakwenda embassy. Ndio, wewe ni mtoto wa neema. Wewe ni mtoto wa neema. Nasema wewe ni mtoto wa neema. Acha nitangaze asubuhi ya leo katika jina la Bwana wangu Yesu Kristo, unapoishika neema hutotapeliwa na mtu yoyote. Sasa basi, sheria ni msumeno ambao hakuna binadamu anaweza kuushika, ambao hauna nafasi kwako wewe kuishi nao. Say amen for that. Sasa kumbe Ibrahimu aliishi kwa imani. Wana wa Israeli wametolewa, Mungu amewalisha, wametembea miaka 40. Mungu anawalisha chakula kutoka mbinguni, wanakuja kukufuru. Kwa nini wasipewe adhabu? Sheria ni adhabu. Kwa unapoishi kwenye sheria unaishi kwenye nini? Kwenye adhabu. Adhabu. Adhabu kali. Sasa basi, huyu ambaye anasema yeye amekuja na agano ni mhudumu wa agano jipya, Yesu Kristo. Kulikuwa na kikao mbinguni. Walikuwepo manabii, mitume, wachungaji, walimu. Yesu amekaa pembeni pia na Mungu aliye hai. Manabii wote wa kale walikuwa kwenye hicho kikao. Mitume wote wa kale walikuwa kwenye kikao. Wachungaji, wainjilisti, watumishi wa Mungu wote walikuwepo kwenye hicho kikao. Kisha Mungu akasema, nataka kati yenu atoke mtu kwenda kuwafia wanadamu dhambi zao. Hakuna aliyetoka hata mmoja. Nabii alikimbia, mtume alikimbia, wote walikaa kimya. Mtu mmoja akasimama akasema, mimi naitwa Yesu Kristo, nitakwenda duniani kufa kwa ajili ya wanadamu. Mwangalie yeye. Mwangalie yeye. Jeremia anasema, Baba, niache nipumzike huko. Kila mmoja aliescape akasimama shujaa mmoja. Akasema niko tayari kwenda. Ndio tukapata ile nyimbo, ni mtume nitume, tuimbe nawe mi Bwana kama ulivyotumwa, habari ya msamaha Unaona hiyo nyimbo walipoipata? Unajua ni nini? Kisa cha hiyo nyimbo nitume mimi. Na wengine wote waliona balaa hii. Nitume mimi. Ilibidi Yesu ndio amwambie Mungu we. Akasema mtu huyu mmoja, Yesu Kristo mwanaume wanaume. Akasema nitume mimi. Ndio akaja duniani. Alikuja kufanyaje? Alikuja kuondoa ukuta uliokuwa na kuzuia usiwe na haki kati yako na nani? Na Mungu aliye hai. Pokea baraka vizuri. Yesu alikuja arabaya salamanda raba. Alikuja kufanyaje? Kuondoa ukuta. Ndio maana Biblia inasema Yesu alipokuwa msalabani, Giza kuu liliingia dunia, pazia ya hekalu ikapasuka, which means Yesu alikuja kupasua pazia ili Mungu akuone moja kwa moja. Baba, nimeombewa sana ili tatizo langu, watumishi wa Mungu wameniombea sana ukimwi, umeshindwa ndio. Unapewa sheria juu ya sheria. Sheria ni nini? Sheria ni nini? Unakata chini na wapi? Na juu. Kwa wakati anataka kukubariki yeye mwenyewe analaana. Say amen for that. Huwezi kumbariki mtu wakati wewe unalaana. So unabariki nini? Asema amebarikiwa atakaye kubariki na amelaaniwa atakaye kulaani. Sasa wewe ukiwa ndani ya Kristo Yesu, if any man be in Christ, he is a new creation. All things are passed away and all ni kiumbe kipya. Which means wewe ni mtu wa neema. Mtu wa neema arogeki. Mtu wa neema hakuna kafara inayofanya kazi juu yake. Mtu wa neema sio masikini. Mtu wa neema sio hohehahe. Umebarikiwa. Anasema kitabu cha Warumi 8:1, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao. Kwa hiyo maagizo yote ya sheria yamekamilishwa na nani? Na Kristo. Kwa hiyo ukitaka kuzungumza sheria, usiniulize mimi kuhusu sheria. Muulize Kristo kuhusu sheria. Kwa sababu anasema mimi ndiye Bwana wa sheria. Pokea baraka ya neema. Lolote unalolifanya, tamka neema. Zungumza neema. Ishi neema. Tembea na neema. Ione neema. Ukishika biashara yako sema neema. Ukipanda gari sema neema. Ukiamka tamka neema. Utashangaa maisha yako yatakuwa mazuri ya amani. Alafu neema ni amani ya milele. Kwa Yesu alikuja kuondoa kiambaza, kuvunja pazia hiyo ilikuwa inakunyima haki na uhuru wa kuwa mtoto wa ahadi. Say amen for that. Sasa hivi wewe ni mtoto wa nini? Wa ahadi. Kwa lugha nyepesi, umeingizwa kwenye ukoo. Yuko mkombozi alijitoa msalabani kwa ajili yako wewe. Huwezi kuyaongea maneno kama wewe sio mkweli. Haya ndo maneno ya watumishi kupigia hela. Toa sadaka ya ukombozi. Mko wangapi kwenye familia yenu? 1, 2, 3, 4, wako 10. Basi toeni sadaka ya ukombozi. Kila mmoja milioni 2. Mtumishi unataka kununua gari, si useme tu. Hakuna sadaka ya ukombozi, hakuna sadaka ya dhambi, hakuna sadaka ya laana. Yesu alituchukulia laana zetu zote. Wapi? Msalabani. Say amen for that. Ni mara 10 uchukue sadaka yako ukatoe kwa watoto yatima. Kwa lugha nyingine, fanyeni hivi kwa kwamba matapeli leo. Nasema hii ni damu yangu ninayoitoa kwa ajili yenu. Sasa mtumishi anakwambia wewe walichinja mbuzi kule. Kwa hiyo na wewe lazima utoe kitu ambacho kitaendana na kile. No! Damu aliyoitoa Yesu msalabani haiwezi kufananishwa na damu ya aina yoyote. Say amen for that. Mungu wangu abariki sana. Tutaendelea next time na somo hili katika kipindi kinachokuja. Mungu wangu akubariki sana. Mimi naitwa Prophet IPM. Hii ni TV yako, Egan TV. Tuko Tanzania, Dar es Salaam, Mbezi Beach, Mbuyuni. Mungu akutende mema na akubariki in Jesus name. Amen.